Tulipotoa Chemsha Bongo, cha kwanza kabisa kilichotokea ulianza kupigwa Clouds. Na cha kwanza kabisa kufanya uzinduzi wa album ya Funga Kazi tulifanya na Clouds. Na tukaenda kufanyia Slipway kwenye Summer Jam. Yaani sisi tulizindua album kwenye hii mnaita Fiesta size, wakati ilikuwa inaitwa Summer Jam. Kwa hiyo tulienda Slipway kuzindua, yani ni Fiesta lakini ndo tunazindua album ya Funga Kazi. Kilichotokea pale hakijawahi kutokea tena. Watu walikuwa wengi sana, watu walivunja mageti mzee, kwa sababu watu walikuwa na hamu ya kuona walioimba Chemsha Bongo. Tangu ile Chemsha Bongo, lakini nilifanya uzinduzi wa albamu yangu Machozi Jasho na Damu na Clouds FM. Tukafanya ziara kuzunguka nchi nzima na kina Juma Nature, Solo Thank, kina Afande, kina Sogi na watu wengine. Wasanii wote wakati ule tulikuwa na umoja na upendo. Wote walikuwa wanakuja mzee. Yaani wasanii wote walikuwa mainstream kipindiko. Professor akitoa album wote wanaacha shughuli zao. Tunaanza kufanya ziara mikoani kwa upendo kabisa. Tofauti na sasa hivi wasanii wengi unaona, lakini beef zimekuwa nyingi sana. Wasanii hawasaidiani, hawasapotiani. Nakumbuka wakati nimetoa Machozi Jasho na Damu, akaja Nature akatoa Nini Chanzo. Tukafanya naye ziara pia. Tukazunguka wasanii wote tena, tulikuwa tumezunguka na Machozi Jasho na Damu, tukazunguka na Juma Nature. Wakati kina Solo Thang tukazunguka, yani tulikuwa na upendo wa kiasi hicho. So inanikumbusha mbali sana kwamba bana ilikuwa na solidarity, tulikuwa na umoja na upendo. Sasa hivi beef zimekuwa nyingi kwa sababu kila mmoja anataka kujiona yeye ni mfalme, kila mmoja anataka kujiona nini, na maslahi yamekuwa makubwa, yanasababisha watu wanatengana sana, kitu ambacho sikipendi kwenye games.